Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Naomba tumshangilie tena mwanajubilei pacha Baba Rwoma. Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa na kuwa miongoni mwenu katika siku ya leo ya kihistoria ya kusherekea jubilei pacha ya miaka 50 ya upadri na miaka 25 ya uaskofu kwa baba yetu mpendwa Baba Rwoma. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii. Mashamu mababa askofu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba kabla sijaendelea pia niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kama mnavyofuatilia Mheshimiwa Rais jana alikuwa anazindua treni ya SGR kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais alitamani awe pamoja nasi kwa siku ya leo ya kihistoria ya kufurahia na kusherekea miaka 50 ya uaskofu wa baba yetu Rwoma na miaka 25 ya uaskofu wake. Lakini naomba nimshukuru sana kwa kunipa kibali na kunituma nitoe salamu zake na pongezi kwa mwanajubilei wetu Baba Rwoma. Naomba tupokee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Washamu mababa askofu, pamoja ya kwamba tupo katika kusherekea jubilei pacha ya baba yetu Rwoma, nimepata fursa, naomba kwa ufupi sana nianze kwa kuzungumza jitihada mbalimbali ambazo serikali tunaendelea kuzifanya katika mkoa wetu wa Kagera, na nishukuru sana viongozi wetu wa kanisa letu Katoliki pamoja na viongozi wa madhehebu mengine kwa ushirikiano ambao mnaendelea kuipa serikali. Tunasema spirituality must coexist with socio-economic development for the well-being of humanity. Kanisa letu Katoliki na dini mbalimbali nchini mmelisimamia hili nililolisema kwa vitendo katika awamu zote sita za serikali zilizokuwepo tangu uhuru wa nchi yetu. Tunazishukuru na kuzipongeza dini zote kwa kazi hii. Naomba nitumie nafasi hii kusema machache kuhusu yale ambayo yako katika utekelezaji, hususan katika sekta ya ujenzi kwa mkoa wetu wa Kagera. Nianze na kile ambacho Mhashamu Baba Askofu Mwijage umeniambia wakati tunajiandaa kuanza misa. Umesema barabara ya kwenda kwenye seminari yetu ya Ntungamo umekuwa ukiitengeneza wewe mwenyewe kwa michango ya sadaka za waumini. Mhashamu Baba Askofu, naomba hili liishie leo. Tayari nimekwisha toa maelekezo meneja wa TANROADS mkoa wa Kagera akishirikiana na meneja wa TARURA mkoa wa Kagera. Wiki hii watakuja ofisini kwako na wataenda kukagua barabara hii ili tuweze kuitengeneza iweze kupitika vizuri msimu wa mvua na kiangazi. Kristu tumaini letu. Lakini vile vile katika majenzi ya barabara ndani ya mkoa wetu, nadhani mmeshaona upanuzi wa barabara njia nne kipande cha Rwamishenyi pale roundabout kuja stendi ya mjini, lakini hatutaishia hapo. Kuanzia roundabout ya Rwamishenyi tutapeleka njia nne mpaka kwenye stendi mpya ya Kailaba. Lakini baada ya hapo tutajenga stendi barabara njia nne kutoka stendi mpya ya hapa mjini kwenda Customs, kwa sababu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunataka tufungue mkoa wa Kagera kibiashara na kiuchumi kwa kufanya kazi Za biashara na za kiuchumi na nchi za jirani. Kuna meli kubwa inatengenezwa ya MV Mwanza hapa kazi tu, meli kubwa ya mizigo. Tunataka itakapokuwa inaingia kwenye mkoa wetu kwenye bandari ya hapa Bukoba na Kemondo, kuwe kuna barabara ambayo pia magari makubwa ya mizigo yanaweza yakatoka bandarini kupita hapa mjini kuelekea nchi za jirani. Hiyo ndiyo sababu kubwa kupanua barabara njia nne. Hatutaishia kuipeleka stendi mpya ya Kailaba na kuileta stendi mpya mjini, vile vile kwenda custom tutajenga njia nne ili kurahisisha mawasiliano kati ya meli ya mizigo na usafiri kwa njia ya barabara. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nimeandaa zawadi kwa wazee wetu watatu. Nina ng'ombe wa maziwa kule kwenye zizi kule Karagwe, lakini niliona nikiwaleta hapa kanisani wanaweza wakaleta fujo. Kwa hiyo nikaona ni konveti ng'ombe watatu wa maziwa ambao ninawapa wazee wetu hawa, angalau niwape kila mmoja milioni 3 3, ili wao wenyewe kwa muda wao wakachague ng'ombe wa maziwa ambayo wataona anawafaa. Naamini milioni 3 wanaweza wakapata hawa ng'ombe wa maziwa mmoja mmoja.
Napenda nitangulize shukurani. Shukurani yangu kwa Mwenyezi Mungu. Shukurani yangu ni kwa wazazi, ndugu na jamaa walionilea, na leo hii napenda mkushukuru Mungu, wazazi na watu wote wenye nia njema kwa kunijalia uaskofu na pia kunizawadia upadre. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na mgeni rasmi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewakilishwa na Innocent Bashungwa. Kwa kweli ni heshima kubwa amenipatia. Namshukuru Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye sasa ni marehemu kwa kuniteua kuwa askofu.
Wapendwa, ninapenda kuendelea kuwaalika kama nilivyoalika mwanzoni mwa misa takatifu kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Baba Askofu Desiderius Rwoma, askofu mstaafu wa jimbo letu. Tunamshukuru Mungu na kumpongeza kwa jubilei ya miaka 25 ya uaskofu na jubilei ya miaka 50. Tunatoa asante kwako kwa utume uliotukuka katika majimbo yetu ya Bukoba, Singida na kanisa lote la Tanzania, hasa kwa kuongoza idara ya walei katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa muda mrefu. Ninaomba walei tumpongeze baba yetu.